Popote pale ulipo,
Wherever you are,
nataka uelewe
I want you to understand
leo ni siku maalum
today is a special day
ya mambo mawili makubwa.
of two great things.
Number one, tutakula mwili wa Yesu Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo.
The first thing, we'll eat the body of Jesus Christ and drink the body of Jesus Christ.
Hallelujah. Number two,
Secondly,
ni ardhi uliyoichukua
it's the land that you have taken
na ardhi ya nyumbani kwako lazima ikombolewe.
and the land of your house. It must be delivered.
Inua mikono juu, sema ardhi yangu lazima ikombolewe.
Raise your hand and say, my land must be delivered.
Sema tena,
My land must be delivered.
ongeza sauti, unaweza kusema zaidi ya hapo.
My land must be delivered.
Leo mambo mawili hayo.
Today is those two things.
Yes. Na Yesu alipokufa msalabani,
And Jesus, when he died at the cross,
siku ile ya mwili wake kuteseka,
the day of his body to suffer,
ambao huo mwili ndio tunakula leo,
whereby that body we eat it today,
na damu yake iliyomwagika
and the blood which was shed, we drink it today.
tunakunywa leo. Wakati anakata roho, Biblia inasema pale pale alipokata roho,
And while he was dying, the Bible says, instantly when he released his ghost
miamba ikapasuka.
and rocks rented, the first thing,
Kitu cha kwanza, kuanza kupokea nguvu za Mungu,
starting receiving the power of God,
kupokea mabadiliko na ukombozi.
to receive changes and redemption.
Kitu cha kwanza kilichopigwa na damu au na kifo cha Yesu,
The first thing, which was smote with the blood or the death of Christ,
kitu miongoni mwa vitu vya kwanza,
among the first thing, when sin was struck at the cross, the first thing, the curtain
dhambi ilipopigwa pale msalabani, cha kwanza pazia lilipasuka.
Yes.
rented, and
Cha pili
Mm.
second, and rocks
miamba ikapasuka.
Yes.
rented, and
Cha tatu
Mm.
third,
makaburi yakafunguka.
the graves were opened.
Yes.
Leo kama kuna kaburi linahusika na maisha yako,
Today, if there is any grave that is involving your life,
Amen.
litafunguka leo kwa ajili yako.
it will open up today for you.
Amen.
Litafunguka na kuachilia maisha yako.
It will be opened up and release your life.
Amen.
Litafunguka na kuachilia familia yako.
It will open up and release your
Amen.
Litafunguka na kuachilia uchumi wako.
family. It will open up and release your economy.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah. Yes.
Unayo habari
Mm.
Do you have this intel?
watu wanaofanya kazi ya kuloga maisha ya watu,
The people who are doing the work of bewitching people's lives,
kuna nguvu kadhaa wanazitumia
there are several parts that they are using,
Mm.
ambazo duniani watu wanaziogopa, zinawatisha watu.
whereby in the world, people are afraid of them. They frighten people.
Nguvu kadhaa.
Several powers.
Ndio utasikia tukienda kwa mganga anakwambia hapa lazima tupate maji ya maiti.
You'll hear what to a witch. Here we must get the water of a dead body.
Anakwambia maji ya maiti hapa.
The water of a dead body.
Hakwambii maji ya bombani kama uliyoyashika.
It's not the telling the water from the tap, the water that you are holding.
Anakwambia hapa ni maji ya maiti.
He tells you here is the water of a dead body.
Cha pili atakwambia tafuta kaburi walilozika jana.
Like the way I tell you. Or he will tell you, look for a grave where they buried yesterday.
Kingine atakwambia tafuta mahali kaburini usiku
Another one will tell you, look for a place of a grave at night and sleep there on top of the grave.
ukalale juu ya kaburi. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kwa nini wanavitafuta hivyo vitu?
Why are they mentioning those things?
Katika ulimwengu wa roho vina sauti zake.
In the realm of the spirit, they have their own voices.
Mm. Yes.
Ndio maana kifo cha Yesu,
And that's why the death of Jesus,
anakufa msalabani.
Yes.
he dies at the cross.
Cha kwanza
Mm.
The first thing, it was at
ni hekaluni,
Yes.
the temple, and the
pazia linapasuka
Yes.
curtain ruptured
kuanzia juu
Mpaka chini.
mpaka chini.
from the top to the bottom.
Amen.
Hilo pazia kazi yake kubwa ilikuwa
That curtain, it was a great work was
ni kuzuia watu wasiingie patakatifu penye utukufu.
it to stop people not to enter into the glorious holy place.
Anaingia ni kuhani mmoja
The one who enters is only one priest, and in a year only once.
kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo ndio anaenda kukutana na Mungu,
He goes and meets God.
ndio anaenda kwenye mahali patakatifu,
He goes in the place of the holies.
panaitwa patakatifu pa patakatifu.
It's called the holies of the holies.
Mahali penye utukufu naitwa Shekinah Glory.
In the place of glory, which is called Shekinah glory.
Hapo ndipo ambapo anaingia kuhani mara moja kwa mwaka.
There is where the priest enters only once a year.
Yes.
Kwa hiyo hata nyinyi wengine hamna haki ya kuomba.
So even you, you don't even ask, you need to pray.
Yeye ndio anaenda kuwaombea pale.
He's the one who goes to pray for you there.
Anaenda kupeleka kitu ambacho dhabihu.
He goes to bring the sacrificial offerings.
Anafika mbele za Mungu.
He reached before God.
Huko ndiko Zekaria alikutana na malaika.
There is where Zacharias, he met the angel.
Akamwambia utazaa mtoto ataitwa Yohana.
He told him that you'll give birth to a child, and the child will be named John.
Na ilikuwa inaingia kwa zamu,
And they were entering with their own days, by the lot.
kwa kula. Inapigwa kula nani aingie,
They make a lot for whom to enter.
na hawezi mtu kuingia ovyo.
And no one can just enter randomly.
Ukiingia na una makando kando yako
If you enter and you have your own issues, you die there.
unafia huko. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema
The Bible says,
Yohana unabii wako ulitolewa, habari zake zilitolewa kule.
John, his news was given there.
Malaika anamwambia baba yake
The angel talking to his father.
anaitwa Zekaria.
His father named Zacharias.
Yes.
Malaika akamwambia, wewe ni mzee, mke wako ni kikongwe, lakini mwakani majira kama haya
And the angel told him, you are aged and your wife is old. But next year at this season,
Yes.
mke wako atazaa.
Yes.
your wife will give birth.
Soma hapo kitabu cha Luka 1:8.
Luka 1
The book of Luke
Soma
kwanzia.
1:8.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani, ndiyo Luka 1:8.
mstari wa 8 huo, si ndio?
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu,
Katika taratibu ya zamu zao mbele za nani? Aha.
kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Kama ilivyokuwa desturi ya makuhani, kura ikamwangukia, akaingia hekaluni. Yaani huingii
Yes.
You don't enter
bila kupigiwa kula.
Yes.
without them making a lot.
Aha.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Ya watu. Ndio saa ya kufukiza uvumba.
Akatokewa na malaika wa Bwana,
Akatokewa na nani?
na malaika wa Bwana,
Wote sema malaika wa Bwana.
malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana.
Sema tena. Sema tena. Sema tena. Aha.
Amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza
Amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza.
wa madhabahu. Yes. Zakaria alipomwona
Zakaria alipomwona akafadhaika sana.
alifadhaika, hofu ikamwingia, ikamwingia, ikamwingia.
Hofu ikafanya nini? Hofu ikafanya nini? Ndio.
Lakini yule malaika akamwambia,
Lakini yule malaika akamwambia, fear not Zakaria, maana dua yako imesikiwa,
usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lako utamuita Yohana.
na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto wa kiume, na jina lake utamwita Yohana.
Nao utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi
Nawe utakuwa na furaha na shangwe. Watafurahia kuzaliwa kwake.
watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Kwa sababu mbele za Bwana
Hutakunywa divai, hata kunywa divai wala kileo, na atajazwa na Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
hata sio hata kunywa divai wala kileo. Aha. Mpaka hata tangu tumboni mwa nani? Endelea.
Na wengi katika Waisraeli
Wengi katika Waisraeli.
atawarejesha kwa Bwana Mungu, Mungu wao.
Ndio. Endelea.
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Aha. Aha. Na mioyo ya watoto akili. Ndio. Zakaria akamwambia,
Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo?
nitajuaje hili neno?
Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe
Mimi ni mzee, mke wangu sio mzee, ni kikongwe, amezeeka kwa habari ya kuzaa, amekufa,
wa siku nyingi. Yes. Yes.
Concerning giving birth, she's dead.
viungo vyake vimekufa.
Yes.
Her organs are dead.
Ha?
Na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Ndio.
Malaika akamjibu akamwambia,
Malaika alichojibu akasema, mimi ni Gabrieli ninayesimama mbele za Mungu, nimetumwa niseme hayo.
mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema.
Amen. Malaika akamwambia,
Yes.
And the angel told him,
Itakuwaje? Gabriel akamwambia,
Mm.
and Gabriel told him,
Mm.
jambo hili litakuwaje?
Yes.
what will this happen?
Itakuwaje?
How will it happen?
Mm.
Hili jambo linawezekanaje?
Mm. Mm.
How can it be possible?
Mimi ni mzee
Mm.
I am old,
Yes.
na mke wangu
and my wife,
Mm.
kwa habari ya uzazi amekufa.
Yes.
concerning giving birth, she's dead.
Unajua kuna tofauti ya mzee
You know, there's a difference between being old
Mm.
na kikongwe.
Mm.
and it's being well stricken.
Mimi ni mzee.
Yes.
I am old.
Unajua mwanaume nguvu zake hata akiwa mzee unakuta yuko sawa.
You know, a man, his power, even when he's old, you find he's okay.
Hata mwanamke akifa uzazi, mwanaume ni kikongwe, lakini bado yuko smart kwenye mambo
Even when a woman is dead and the man is stricken in age,
Mm.
yake,
but yet is still smart in his thing.
Mm.
hajakufa kabisa.
Mm.
It's not the world dead.
Anaposema mimi ni mzee,
Yes.
When he say, I am old, and my
mke wangu ni kikongwe,
Mm.
wife is well stricken in years, it means I am
manake mimi nina nafuu,
Yes.
better.
mke wangu
My wife
Mm.
amekufa kwenye mambo haya.
is
Yes. Amen. Yes.
dead completely on those things.
Kuna watu kwa hapa leo, kuna mambo unafikiri yamekufa,
There are people you are here today. There are things you think they are dead.
Mm.
kuna mambo unafikiri yamekwisha,
There are things you think they are finished.
Mm.
kuna mambo unajua kabisa umekata tamaa.
Mm.
There are things you have already given up.
Leo yanaenda kutendeka na kufufuka katika jina la Yesu Kristo.
Today they are going to be done and rose again in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Kuna watu uko hapa, kuna mambo ulikuwa unafanya yakaisha, yakaharibika, na ukajua mambo yameharibika, na kuna mambo umeyakatia tamaa.
There are people you are here. There are things you are doing and they were finished. They were destroyed. And knowing that things are destroyed. And there are things you have already given up on them.
Leo nguvu ya imani itainuka upya ndani yako,
Today, the power of faith will rise again in you.
Amen.
nayo mambo kuanzia dakika hii yataanza kuonekana.
And those things from this moment, they begin to be seen.
Amen. Mm. Yes.
Hello?
Amen.
Hello.
Hello?
Amen.
Hello.
Unajua neno la